We, uko chini ya ulinzi wewe. Tapeli mkubwa wewe.
Sawa, hamna noma, mimi nitabaki hapa shelo. Lakini Rashidi Ngumijiwe yuko nje hapo anakusubiri. Mzee wangu, hii kesi tayari ipo katika mikono ya jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi tutafanya msako wa mtuhumiwa namba 2, atakamatwa na atafikishwa hapa kituo cha polisi na tutakupa taarifa. Kwa hiyo mimi ni kuruhusu tu, kama bado unaendelea na matibabu, rudi hospitali ukaendelee na matibabu. Sasa mbona unatoa macho tu mzee wangu? Hii kesi tayari nishaingiza kwenye faili na tutaanza kuifuatilia sasa hivi hapa. We rudi hospitali kaendelee na matibabu. Huyu mtuhumiwa wa kwanza tayari yuko hapa. Uzuri wake alijileta mwenyewe toka mwanzo, na hisi hana shida huyo.
Kuna mtu ananisubiri nje hapo anataka anitoe vinyanya mshenzi.
Unasema?
Nasema kuna mtu ananisubiri nje hapo anataka nikwangue kizazi.
Ah, we mzee nao unaanza kunichanganya mimi, sikuelewi. Yaani unamaanisha kwamba nje hapo kuna mtu anataka kukwangue kizazi kivipi yani? Kwa namna gani? Kwa ishu gani? Sikiliza afande, ipo hivi, kuna kesi nyingine hapa. Huyu jamaa huyu mzee huyu, kuna lishikaji linaitwa Rashidi Ngumijiwe. Lile lishikaji lile linamdai huyu mshikaji pesa haramu. Lilimpa mwanamke wake alale naye usiku mzima kwa kiasi fulani cha fedha. Lakini bahati mbaya huyu mzee alishaishiwa kipindi hicho, kafilishika, hana pesa, alishindwa kumlipa huyo Rashidi Ngumijiwe. Sasa Rashidi amededicate kummaliza, anataka ammalize huyu mzee afe. Sasa mimi nilikuwa kama bodyguard wake kumzuia Rashidi angalau asimuumize, asimfanye kitu kibaya. Sasa kama mimi mnantia shelo, maana yake huyu hana bodyguard tena. Ndio maana anakwambia anaogopa kutoka nje kwa sababu kuna mtu anataka mkwangue kizazi. Naye mzee, kumbe una mambo ya ajabu eh? Yaani kweli unakubali kununua mke wa mtu? Kwanza inakuwaje unafanya biashara haramu kama hizo?
Basi tu. Ujana maji ya moto. Hivi ni ujana, maana mimi nishazeeka. Ni pesa tu zilikuwa zinaniwasha vibaya. Na nilishakwambia binti, mimi pesa yangu ilikuwa ni pesa ambayo kwa kweli si ya biashara, si ya kuwekeza, ni pesa ya umalaya. Sasa huyu Rashidi ilikuwa ni bahati mbaya tu. Nilikuwa na nia kweli ya kumlipa, lakini kumbe akaunti tayari ilikuwa inasoma 3500. Pesa zote nilishamaliza kwenye akaunti. Na ilikuwa ni jana tu baada ya kuwalipa hawa bilioni 1, kesho yake yule akaingiwa na tamaa. Kwa hiyo hapo mzembe sio mimi afande. Mzembe huyo huyo Rashidi Ngumijiwe. We anawezaje mwanamume rijali kumleta mke wake kumuuza kwa shilingi milioni 500? Sasa huyo si mwenda wazimu huyo.
Na ni kweli mzembe huyo huyo Rashidi Ngumijiwe huyo, sijui. Huyo ndo mzembe kwa sababu haiwezekani. Anapenda shortcut mtoto wa kiume. Kweli unadiriki kumpeleka mke wako eti kumuuza kwa shilingi milioni 500? Huyo ni mzembe kweli. Wewe ebu toka. Hakuna mtu atakayekupiga hapo wala kukufanya chochote kile. Mimi sasa hivi ndo nitakuwa bodyguard wako. Huyu ni mtuhumiwa, hawezi kuondoka hapa, lazima akae selo hadi mwenzake pia apatikane atiwe selo.
Dogo, we kaa selo tu, usiwe na wasiwasi. Na uzuri wake ni kwamba mimi najua kwamba wewe ndio umenipa idea hii ya kesi. Najua kesi ikiisha vizuri tukalipwa, basi mgao uko pale pale, lazima tugaiane pasu kwa pasu. Kaa selo kijana wangu, usijali. Acha huyu binti anipeleke hospitali. Kama Rashidi yuko nje hapo, atakutana na askari. Najua ataheshimu sana askari, hawezi kuleta fujo yoyote ile.
Mzee wangu, acha mimi nimtie huyu kijana sero, halafu nitakupeleka hadi hospitali, sawa?
Shega, hamna shida.
Bosi, kwa hiyo kama ulivyoona kule chumbani kumechafuliwa vibaya mno. Yaani kile ni kidiada kisichokuwa cha kawaida. Na mabinti wangu wanaofanya usafi wamegoma kufanya usafi kwa 5,000. Wanataka waongezwe pesa. Na kama ulivyoona ni kweli, yani kiusahihi kwa 5,000 kufanya usafi kwenye kile chumba haiwezekani kabisa. Wamesema wapewe 50,000 ndio wafanye usafi.
Yaani mimi naona hata hiyo 50,000 tutakuwa bado tunawapunja, kwa sababu yani kwa kweli kusafisha ule uchafu kunahitaji moyo na uvumilivu, kwa sababu kile sio kinyesi, ile ni kemikali. Binadamu wa kawaida hawezi kudondosha fako namna ile jeusi kama tope. Ese, kwa kweli mimi nitawapa hata 100,000. Waambie tu wafanye usafi, nitawapa 100,000.
Aha, sawa bosi. Sasa wewe unaenda wapi?
Mimi nakwenda kuimaliza hii vita kwa sababu nimechoka, uvumilivu umenishinda. Bwana anayenifanyia hivi vituko yupo hai na kila siku ananifatafata kwenye maisha yangu. Namwambia unataka nini? Nikupe fedha? Hataki.
Sasa unataka nini? Chukua basi uhai wangu nimalize tu, nijue kitu kimoja. Hataki. Yeye ni kunitesa, ninapokwenda ananifuata, ananifanyia vituko namna hii. Yaani pale mimi nimekimbia nyumbani kwangu kwa sababu ya hizi hizi adha hizi. Nikajua labda huku kwenye apartment hata nifuata, lakini bado ananifuata. Sasa mimi nitakwenda nyumbani kwake nimwambie hivi, nimechoka, nimechoka, nimechoka na vituko vyako. Kama kunimaliza ni heri uniue, niue, nimechoka kwa kweli. Akanimalize tu. Kwa hiyo binti, ukiona sijarudi ujue ndio jalajalalu hivyo. Mimi nakwenda kwa huyu bwana ambaye ananifanyia hivi vituko. Kwa heri, wale mabinti waambie waendelee kufanya usafi mle ndani. Halafu kiasi chao cha pesa nitakuingizia kwenye namba yako ya simu. Halafu utawagaia.
Ukitoka na bwanangu natoka na baba yako. Oh. Ukitoka na bebi wangu natoka na baba yako. Hapo sasa. Ukitoka na bwanangu natoka na baba yako. Oh, oh. Twende kazi. Ukitoka na bwanangu natoka na baba yako. Yaani hapo nyau nyau. Akitoka na bwanangu natoka na baba yake. Mziki juu ya mziki. Nani tena? Karibu, ingia. Ingia tu, mlango uko wazi huo. We nani? Samahani bibi.
Mimi sio bibi wewe, sawa?
Kumradhi, samahani, samahani dada yangu kipenzi. Mimi naitwa Stella. Nimekuja kumuulizia Kitundu. Umekuja kumuulizia Kitundu? Wewe unamfahamu Kitundu?
Ndio namfahamu vizuri.
Ni nani yako Kitundu? Kitundu, he is my boyfriend.
Ongea Kiswahili tuelewane, sawa?
Yaani inamaanisha ni mpenzi wangu. Kitundu ni mpenzi wangu, namfahamu. Mimi ni wife wake material. Hapa patamu mbona? Wewe nani kakwambia Kitundu anaishi hapa? We bibi ushaanza kunikera tayari wewe. Mbona unakuwa na maswali mengi? Nishakwambia namtaka mpenzi wangu Kitundu yuko hapa ndani. Unataka kujua aliyeniambia kwamba yupo humu ndani wa nini? Nakuuliza wa nini? Namtaka Kitundu wangu. Mashoga zangu wameniambia Kitundu huko humu ndani analelewa na lishangazi. Wewe mama una tabia mbaya sana wewe. Unaniibia bwana wangu unamfungia ndani. Dogo, dogo. Njoo taratibu kwa sababu unavyokuja ndivyo hivyo hivyo nitakavyokupokea. Sawa eh? Wewe kama una mitusi, umekuja na mitusi yako, mimi mwenyewe nimejaza bohari la matusi. Nina matusi yote unayoyajua ulimwenguni na mengine huyajui. Kwanza nani kakuruhusu ingie getini bila kuniambia kwamba ni kijitu gani cha ajabu kinaingia hapa? Ona kwanza sura yake ilivyokuwa mbaya. Sura mbaya, kuoga huogi. Sijui kama umeoga. Wewe umeoga? Nakuuliza umeoga? Sasa wewe inakuhusu nini? Mimi nimemfuata mume wangu, haya mengine ya kuhusu. Nimeoga sijaoga ni mimi mwenyewe. Mwili wa kwako. Uwe unaoga sasa. Maana ulivyokuwa unaingia hapa mlangoni nikahisi labda gari la taka limekosea njia. Unanuka. Wewe sikiliza. Ondoka, toka kwenye nyumba yangu. Sitaki kukuona dakika 0. Sawa? Potea. Wewe mama we.
Usinyoshe kidole wewe.
Nakunyoshea. Mimi hapa sitoki bila kumpata Kitundu wangu. Namtaka mume wangu niondoke naye. Hakanijui vizuri aka. Sasa hivi komwe linafuka moshi hilo. Kitundu. We Kitundu.
Na minyoo.
We njoo wewe hapa. Njoo uondoke na mpenzi wako. Njoo uondoke na hii takataka yako haraka. We ndo Rashidi Ngumijiwe?
Bila shaka ni mimi afande. Nilikuwa na kuomba kwa heshima yako, rudi kafanye kazi zako. Niachie huyu mzee, nitampeleka hospitali mimi mwenyewe. Muongo huyo. Muongo huyo afande, hata nipeleka hospitali huyo, hata nipeleka paradiso.
Uzuri wake ni kwamba taarifa zako za mwanzo nishazipata Rashidi Ngumijiwe. Huwezi kumfikisha hospitali salama huyu mzee hata kidogo. Usinidanganye. Nishapata taarifa zako. Sasa nikushauri kitu kimoja. Kama kweli unamdai fedha halali huyu mzee, mimi nakukaribisha kituo cha polisi. Njoo ripoti kesi, mimi nitaifuatilia kwa ukaribu na haki yako ya msingi utaipata. Kuliko kujichukulia sheria mkononi utapotea Rashidi.
Hana kesi halali huyo. Kesi yake imekaa kimalaya malaya, ni aibu. Sidhani kama ana uwezo huo wa kuja kuripoti tukio kama hilo. Kwanza kesi itamjia yeye yeye kwamba kwa nini alikuwa anathubutu kumuuza mke wake. Huyo anidai hata 10 huyo, na kibaya zaidi mke wake ananitaka. Afande, please, nakuomba, naomba unikabidhi huyo mtu nimpeleke hospitali. Mimi nitampeleka hospitali kweli, mama yangu tena. Nitampeleka hospitali kisha nitakupigia simu nikwambie, afande, mtu wako kafika hospitali salama. Mdani huyo, unga nikome. Huyo anataka kunivuta vinyanya mshenzi huyo. Afande, ukinikabidhi kwa huyo bwana ni sawasawa umenikabidhisha kwa malaika mtoa roho Israeli. Hilo bwambwalu hilo, gaidi kubwa hilo.
Rashidi, naomba utupishe tuende hospitali nimpeleke huyu mzee anaumwa, sawa? Na hospitali ni mbali kweli kweli. Naomba nimpeleke huyu mzee kwanza, halafu wewe kama una kesi basi njoo kituo cha polisi uje uripoti, na kesi yako nitaisimamia mimi mwenyewe. Nihakikishe haki yako unaipata.
Hana haki huyo.
Wewe tulia wewe nawe.
Nitulie vipi? Hana haki. Wewe ushawahi kuona wapi mtu anafanya biashara ya madawa ya kulevya halafu awe amezulumiwa hiyo biashara haramu, aje alipoti polisi kwamba kazulumiwa fedha, alikuwa anauza madawa ya kulevya? Gaidi hilo lilikuwa linamuuza mkewe. Linastahili hayo. Afande, naomba unipishe. Hii ni amri yangu ya mwisho, la sivyo tutaonana wabaya.
We unasemaje? Unanitisha mimi wewe? Eti nakuuliza we Rashidi, unanitisha?
We nani bwana hadi usitishwe? Hebu nipishe bwana, huyu mtu naondoka naye mimi hapa. Utaki unataka. Nipishe basi.
Usinisukume.
Oho. Toba ya Rabi. Shemtoi!